والمحاضر في هذه الليلة المباركة شيخنا من مومباسا شيخ أبو حمزة حفظه الله، وشيخنا Sheikh Muhammad Isa min Tanzania حفظه الله. Nadwa yetu ya leo kama nilivyotangulia kusema, kichwa chake cha habari kinasema vipi tunaweza kuinusuru msikiti wa Al-Aqsa. Msikiti wa Al-Aqsa ni nini? Una ubora gani? Fadhila zipi? Hayo na mengine mengi utayasikia leo kwa muhadhiri wa kwanza Sheikh wetu Sheikh Abu Hamza, ambapo atawasilisha mada yake robo saa, na baada ya hapo ataingia Sheikh Muhammad Isa. Alafu baada ya Sheikh Abu Hamza kumaliza, nadhani tutafanya mudakhala, sio ndio Sheikh? Yani kila shekhe akiwasilisha mada yake tunapeleka maiki kwenu, uchallenge baadhi ya maswali kwenu, kwa atakayepatia insha Allah atapata zawadi. Tuseme insha Allah. Mimi ndiye msimamizi wa hii kongamano au nadwa ya usiku huu wa leo. Kiti cha mwisho kile kiko wazi. Naomba Shekhe Umar, imamu wa msikiti huu, kama si wewe umweke mtu. Nitaka kumweka bwana harusi lakini kashaketi tayari. Amiri Jafar, umechaguliwa bwana, ukae hapo uwape mashekhe company. Amiri, bila ya kupoteza muda, tuko live kupitia Kishki TV, kupitia Omari Bakari Almas TV na TV nyingine ya ndugu yetu huyu. Bila ya kupoteza muda, Sheikh Abu Hamza, karibu sana katika msikiti wetu huu wa Makuti uliopo hapa mtaa wa Yombo katika wilaya hii ya Temeke jijini Dar es Salaam katika nchi yetu hii ya Tanzania. Waislamu alhamdulillah wameitikia wake kwa waume kama unavyoona. Sasa tuko tayari kukusikiliza. Barakallahu fik.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa usalli wa usallimu ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa taba athara ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwata al-iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipendi chake Mtume Muhammad salawatullahi wassalamu alayhi, ningependa kuregesha shukrani zangu kwa mwenyeji wetu Sheikh Nuruddin na wenzake na wote ambao ni wenye masulia katika msikiti huu, pia na nyinyi mliohudhuria, nyote mnastahiki shukrani, kwa sababu angekuweko mmoja kati ya sote halingekuwa. Mungekuwa nyinyi pasina sisi haingekuwa, tungekuwa sisi pasina nyinyi haingekuwa. Kwa hivyo sote tunastahiki shukrani. Mada kama alivyoeleza shekhe ni vipi tutaunusuru Masjid al-Aqsa, lakini suala ambalo ni suala la kikawaida kwa mwanadamu yoyote, huwezi kunusuru kitu ambacho hukijui. Kwa hivyo jambo la kwanza, itabidi sisi kama umma tuwe na bidii ya kusoma tarikhi ya msikiti huu kwa kina zaidi. Ingawa sasa hivi tutaelezwa baadhi ya mambo, lakini mmoja katika njia ya kunusuru Masjid al-Aqsa ni kusoma, ni ilmu. Sababu matatizo yetu sisi umma wa Kiislamu leo, tuna hamasa, hatuna fiqh. Na hili ndilo gogoro kubwa sana. Tuna hamasa, na zile hamasa sasa zafanywa diversion, zaelekezwa sehemu tofauti tofauti, zikiongeza matatizo katika mujtama. Lakini tungekuwa na fiqh, Tungekuwa hatubabaishwi. Sababu mtu akiwa na fiqh ya kujua makasid ya sharia, ya kujua makasid ya dini ya Uislamu, basi hababaishwi. Lakini shida kubwa tulionayo sisi, tuna atifa mzuri, na alhamdulillah hii ni janibi ijabi, ni janibi mzuri, watu kuwa na atifa ya kupenda dini yao, lakini kupenda pasina kujua, mahaba haya huwa si ya ukweli, mahaba ya kijuujuu. Kwa hivyo tuna namna ya kunusuru sisi hii kadhia ya Aqsa. Mmoja wa mbinu ya kuinusuru ni tusome. Sisi Waislamu tusomeni dini yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'ani, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla. Kwa hivyo ni masala yametajwa ndani ya Qur'ani. Ile safari ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi katika Isra na Mi'raj imetajwa ndani ya Qur'an. Kwa hivyo Masjid al-Aqsa umetajwa ndani ya Qur'an. Kwa hivyo hii kadhia ni kadhia imania. Ikiwa imetajwa ndani ya Qur'ani ni kadhia imania. Na ikiwa leo pana mashruu yenye kuweza kuwaleta umma pamoja, hakuna kadhia ambayo inaweza kuwaleta umma wote, al-arab wal-ajam, sharqan wa gharban, januban wa shimalan, umma popote ulipo wa Kiislamu, hakuna kadhia inayoweza kuwaweka wao kwenye meza ya mzunguko pasina kutofautiana, ni kadhia Masjid al-Aqsa. Sababu hakuna mtu Muislamu atasema hii kadhia Masjid al-Aqsa sio yangu mimi, hakuna, hawezi, wala hakuna tofauti katika masala haya. Kwa hivyo ni kadhia muhimu sana, ni mashruu ambayo tukiishika itapunguza mipasuko katika umma. Kwa hivyo kadhia ya Masjid al-Aqsa ina umuhimu wake, kwani kadhia umma wa Kiislamu wakishika kadhia hii kisawasawa, wakainusuru kadhia hii, pia wao watapata nusra. Nusra gani? Ya kupunguza mipasuko iliyoko ndani ya safu zetu kama Waislamu. Kwa hivyo kuizungumzia kadhia hii ina idda jawanib, ina mahawiri nyingi sana, lakini sisi tumechukua mihwari moja tu. Mihwari vipi tutainusuru hii kadhia? Kwa hivyo hatua ya kwanza tumesema ni nini? Ya kusoma. Hatua ya kwanza ni ya ilmu. Hatua ya kwanza ni ya ilmu na kueneza ile wai kuhusu kadhia hii, na kila mmoja wetu ana dauri anaweza kuitekeleza. Maduati wana dauri yao, watu wa kawaida, umma, kila mmoja wetu ana dauri anaweza kuitekeleza. Kwa hivyo tabaka zote zinaweza kushiriki katika kadhia hii, lakini hatua ya kwanza ni lazima tupate maarifa mazuri. Hatua ya pili, tukisha kuijua hii kadhia vile ilivyo na namna inavyojaribiwa kutolewa katika fikra za Waislamu wasifikirie, imepita marahili nyingi. Kwanza ilifanywa ni kadhia ya Waarabu, wale ambao si Waarabu wakaona haya itatuhusu sisi kadhia hii, kadhia ya Waarabu. Kisha ikatolewa kwa Waarabu ikafanywa ni kadhia wa Falastini. Kisha kwa Wafalastini ikatolewa ikafanywa ni kadhia ya kigurupu cha watu.
Kisha kile kigurupu kikapewa nembo ambayo kila mmoja ikitajwa nembo ile anaogopa, basi hii kadhia ikafishwa kabisa. Kwa hivyo kuna haraka alamia ya kuisahauzisha hii kadhia yenyewe isahaulike kabisa katika umma. Ndio kukawa kuna umuhimu wa kuhuisha hii kadhia katika kila nyumba ya Muislamu, iwe anaifikiria vipi masra ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pahali ambapo Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alipelekwa kwenye usiku huu mmoja na akarudi, ikawa ni tahadi kubwa sana kwa Makuraish kumuuliza Mtume salawatullahi wasalamu alayhi masuala ambayo huwezi wewe. Nyinyi hapa nyote mnaswali huu msikiti wa mimi nilikuwa nikiona nikiingia nitaona makuti. Sasa mimi nimeambiwa msikiti wa Makuti kutoka saa jioni pale natafuta msikiti wa Makuti, sioni msikiti wa Makuti. Kumbe hili ni jina tu, hakuna makuti tena. Kwa hivyo ingepasa huu msikiti tutafutie jina lingine, pengine tuite Masjid al-Aqsa, iwe ni moja kuhuisha jina la Masjid al-Aqsa pia. Uweko hapa mtaani kuna msikiti unaitwa Masjid al-Aqsa, badala ya Makuti kutoka leo tuuite Masjid al-Aqsa, iwe ni nembo ya kuhuisha Aqsa katika nyoyo zetu. Takbir! Badala ya kuitwa msikiti wa Makuti. Mimi nilikuwa natafuta Makuti, shaka ananiambia msikiti wa Makuti, mimi nimeingia natafuta sioni Makuti. Kauliza wale jamaa, wakasema ni hapa, ni hapa. Kina mama pale nje wasema ni hapa, nenda mbele tu kidogo. Kwa hivyo ni muhimu sana sisi kujua kima cha Masjid al-Aqsa. Kisha fathi ya kwanza ya Masjid al-Aqsa inaitwa Fathi al-Umariya. Saidna Umar alitoka Madina akaenda mpaka Masjid al-Aqsa kuupokea ufunguo wa Masjid al-Aqsa, na hii ilikuwa mwaka wa 16 ya Hijra, na umepitia katika futuhati nyingine pia. Kisha ikaja fathi ya pili mwaka katika karni ya 6 ya Salahuddin al-Ayyubi. Ndio mpaka leo utasikia watu wengi wakizungumza Masjid al-Aqsa wanasema Mwenyezi Mungu amlete Salahuddin al-Ayyubi mwingine aukomboe tena Masjid al-Aqsa ambao leo uko unadhalilishwa na a'dau din, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja kwa kuwa hawatoridhika na sisi mpaka sisi tufuate mila zao. Walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Lakini leo maal asaf kumekuwa na harakati za tatbii, kukubaliana eti kuwaridhisha, na haya yote hayatakuwa kwa sababu hatuwezi kwenda kinyume na nususi za kisharia kisha tuwe sisi tutakuwa ni watu wenye kufaulu kwenye masala haya. Sasa namna ya kila mmoja wetu kuinusuru hii kadhia ni hii kadhia kuwa hai. Vipi itakuwa hai? Tumetaja kusoma, si kusoma peke yake. Manabiri zetu ni lazima zizungumzie kadhia hii mara kwa mara, kukumbushwa umma wa Kiislamu umuhimu wa hii kadhia, kadhiyat Masjid al-Aqsa. Kuwe na nadawat zitafanywa mara kwa mara katika misikiti yetu, makongamano ya mara kwa mara, mihadharat, bal hata katika zile taasisi zetu tulizonazo kuweko na janah zinawekwa za kukumbusha Masjid al-Aqsa. Yani kuwe na janah zinawekwa kwenye madarisi zetu, ili hawa nashi wanaoinukia leo, watoto wetu wanaoinukia wasiwe kuja kuwa wageni kwenye kadhia hii baada ya miaka inakokuja, kwa sababu ile harakatu tatbii iliyoko katika So called ulimwengu wa Kiarabu. Ni haraka inapawa damu ya hali ya juu kabisa, na sisi twafanywa tushughulishwe na kadhaya nyingine, tuisahau kabisa kadhaya ya Masjid Aqsa. Kwa hivyo dauri ya kila mmoja wetu ni ule uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Wale walioko katika i'lam wanazo wasaili za i'lam, watu walioko katika media wajue wao pia wana masulia ya kuikumbushia kadhia hii mara kwa mara. Jana nilikuwa nikizungumza na mmoja katika ndugu zetu ambaye ana ihtimamu na kadhia hii, Dr. Abdul Qadir Hassan. Nikamwambia mimi nimekuja na fikra, nimeita unwani yenyewe Yaumiyat al-Aqsa, yani siku kwa siku ya Masjid al-Aqsa. Nikamwambia katika Yaumiyat al-Aqsa nataka kila Muislamu ambaye ana smartphone aandike risala ndogo tu kwenye smartphone yake aitume. Jameni, tusiusahau Masjid al-Aqsa. Akikutana na msomi mwenzake wafanye nikash, jidal juu ya vipi yeye atachangia katika kunusuru kadhia hii. Wale ambao ni mahodari kuandika yale magazeti sayara yaliyoko katika nchi, mtu aandike hata risala tu, andika risala katika magazeti, uandike risala kukumbushia, jameni, kuna hii kadhia tusisahau. Yani tuje na asalibi na mbinu tofauti tofauti kuifanya hii kadhia ni hai katika umma. Na tukiifanya qadhiyatul Aqsa, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema alladhi barakna haula, tukitumikia kadhia ya Aqsa, Mwenyezi Mungu ataleta baraka katika mujtamai wetu, atatuletea baraka katika maisha yetu, patapatikana mabadiliko makubwa katika mujtamai wetu kwa sisi kuhuisha kadhia hii. Kwa sababu leo ukisoma hadithi ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, yashaddu rihal, kwamba katika misikiti mitukufu ambayo mtu anaweza kusafiri kuiendea kwa ajili ya ibada, mmoja ni Masjid al-Aqsa, ni Masjid al-Haram wa Masjid an-Nabawi wa Masjid al-Aqsa. Katika misikiti mitatu hii, huu mmoja mbona hatukumbuki? Na ipo hadithi ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi yenye kutuonesha kwamba huu ni katika misikiti iliyoruhusiwa kusafiri safari ya ibada kuendea. Utakwenda vipi leo? Na ina ajiri yake imewekewa, ukenda kusali katika Masjid al-Aqsa ina ajr, sala moja ni kama kusali sala 500 sehemu ukisali sala moja ni kama umeswali sala 500 ukisali katika Masjid al-Aqsa. Kwa hivyo ni msikiti mtukufu, lakini umma wa Kiislamu leo ukizungumzia kadhia hii imekuwa ni kadhia geni kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya wale wenye malengo ya kuisahauzisha hii kadhia wanafanya juhudi kutushughulisha sisi umma wa Kiislamu kwa mambo ambayo yatatufanya sisi tusiwe na mwelekeo wa kukumbuka kadhaya zetu ambazo ni muhimu sisi tuzikumbuke kama umma wa Kiislamu. Miongoni mwa njia ya kuhifadhi, kunusuru kadhia ya Masjid al-Aqsa, kuna Hurasul Aqsa. Yani Waislamu wengi hawajui hili. Msikiti wa Aqsa ni una ukubwa wake ni 144,000 mita murabba, ni 144,000 Mitr murabba. Katika lile eneo kuna huras wanaulinda ule msikiti siku zote, hawatoki. Hawa ni binadamu kama sisi, wanahitaji sisi tuwe na wao kifedha, tuwe na wao kwa kuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape thabat madhila yote wanaofanyiwa, lakini hawatoki katika hizi mita muraba tulizozitaja mchana na usiku. Kwa hivyo hii kadhia lazima kwanza iwe hai katika nafsi zetu, tuione umuhimu wake, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku moja twende tukasali Aqsa. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Yani tuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku moja upate tahriri, ukombolewe, utoke katika yale madhila ambayo uko ndani yake, na twende tukasali katika Masjid al-Aqsa. Katika sisi namna ya kunusuru Masjid al-Aqsa ni i'tisami ya umma, sababu tukiwa ni watu kwenye tashattut hatuwezi kunusuru kadhia yoyote ambayo ni kadhia yetu, lakini tukiwa na i'tisam tutaweza kunusuru kadhia zetu zote. Al-i'tisam ni mshikamano wa umma, na hili ni jambo leo limekosekana katika umma wa Kiislamu, watu kushikana. Yaani sisi imekuwa furqa ni mabdai yetu, pamoja na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amedham alfurqa, wala tanaza'u fatafshalu. Nizaa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifungamanisha na fashal, kwamba sisi tukiwa na nizaa, natija itakayopatikana itakuwa ni fashal, ni kufeli. Kufeli katika dini, kufeli katika kila jambo letu. Sasa tukitaka kunusuru kadhaya zetu, sawaun kadhia ya Masjid al-Aqsa au kadhaya zetu zote za umma, lazima usichangie wewe katika furqa na nizaa. Na si maana kwamba wewe huwezi ukafahamu masala tofauti na mtu mwingine. La, kufahamu masala tofauti na mtu mwingine haimaanishi kujenga chuki, haimaanishi watu kuwa na nizaa, haimaanishi watu kutokuwa na taawuni baina yao. Lazima tuelewe kwamba wakati huu alwaktu rahin, wakati tulionao huu sisi sio wakati tena umma wa Kiislamu kuwa na tashattut katika maisha yao. Kwa hivyo ni kadhia muhimu sana tukiwa tunataka kunusuru Masjid al-Aqsa, basi kwanza tuipe umuhimu kadhia ya i'tisam katika mujtamai wetu. Na hatuwezi kuipa kadhia ya i'tisamu ya mshikamano ikiwa sisi hatufahamu maqasidu sharia. Hii dini haikuletwa kuleta matatizo kwa wanadamu. Hii dini imeletwa kuwa ni maslaha ya wanadamu na ni suluhisho ya matatizo yao yote, ni suluhisho la kila tatizo lao walilonalo. Lakini maal asaf sisi hatuna ihtimam ya kusoma dini yetu kisawasawa. Kwa hivyo qadhiyat al-i'tisam, tukiwa tunataka kuinusuru hii qadhia ya Masjid al-Aqsa, kwa hivyo tuwe na i'tisam na mshikamano. Tukiwa na mshikamano, hakuna jambo mbele ya umma litakuwa zito wala litakuwa na shida sisi kulifanya jambo lile, kwa sababu sisi sasa hivi twahesabiwa kwa miliari, lakini Ni wa pale alipotoa bishara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kwamba tutakuja kushindwa. Masahaba waliuliza, amin qillatin yawma idhin ya Rasulullah, tutashindwa kwa sababu ya uchache wetu, sisi ni wachache ndio tutashindwa? Mtume akamwambia la, bal antum kathir, ni wengi sana nyinyi, lakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl, mutakuwa ni kama zile takataka zinazochukuliwa na sail ikiteremka, mfuriko ule ukija, maji yakiteremka kwa nguvu, zile takataka zinazochukuliwa, basi nyinyi mtakuwa hamna uzito. Kwa hivyo lazima tuelewe hii risala na ni lazima tujifahamu. Ukitaka kusema jambo lolote, jiulize suala moja: je, nachangia mshikamano au nachangia furqa? Ukitaka kusema jambo lolote, ukitaka kufanya mashrui yoyote, jiulize hili suala: je, nachangia mshikamano au nachangia mpasuko? Ikiwa wachangia mpasuko usiseme, ukiwa wachangia mpasuko usifanye. Wewe utakuwa ni kweli ni mtu unataka kunusuru kadhia ya Masjid al-Aqsa. Kwa hivyo masulia yetu sisi kama umma sote, tabaka zetu zote, ya wasomi na watu wa adi, sote lazima tuelewe kwamba hii ni kadhia yetu na lazima tuinusuru kadhia hii bilmal wa bidua wa bilkalima wa bikulli ma nastatia, kwa njia zote ambazo twaweza, kwa mali yetu, kwa kalima, kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa njia zote ambazo tunaweza, lazima tuinusuru kadhia hii. Na tukiinusuru kadhia ya Masjid al-Aqsa, tujue basi sisi tutakuwa tumeshachukua mwelekeo wa kisawasawa wa kunusuru kadhaya nyingine, kwa sababu zile nyingine zitakuwa tabaan, kwa sababu hii ikifaulu tunaona kwa nini lile likafaulu hili lingine lisiweze kufaulu? Sababu tutakuwa tushachukua mwelekeo wa kisawasawa, tutaweza pia kunusuru kadhaya zetu nyingine zote. Na kwa umoja wetu hakuna jambo ambalo litashindikana sisi kulifanyia nusra katika umma. Lakini suala ni tujiulize, maanake sisi sote twapenda nusra ya Mwenyezi Mungu ije kwetu sisi, lakini suala twajua sharti aloiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya kutupa nusra sisi katika kadhaya zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sharti, in tansurullaha yansurukum, tukinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa nusra. Kwa hivyo ni sisi tujiangalie, je, twanusuru kadhaya za umma? Tukinusuru kadhaya za umma, pasina shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa nusra. Suala nalielekeza kwenu, Fath ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda ilikuwa mwaka gani? Nimeitaja mwanzo wa muhadhara. Shekhe, suala ina na zawadi. Fathi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ilikuwa kwenye mwaka gani? Na nimetaja tu nikianza kuzungumza nimetaja.
Mashaallah, tabarakallah, takbir. Takbir. Shekhe wetu Sheikh Abu Hamza kutoka nchini Kenya, jijini Mombasa, amewasilisha mada yake takriban dakika 15 hadi 16, na amechomekea kuuliza swali. Msikiti wa Al-Aqsa uligombolewa mara mbili. Mara ya kwanza ulipata kugombolewa Katika zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Shekhe anauliza mwaka gani, si ndio hivyo? Alitamka katika mazungumzo yake mwaka gani Sayyiduna Umar aliweza kuugomboa msikiti wa Al-Aqsa chini ya mikono ya Mayahudi. Naam, anayeweza kuna zawadi hapo. Shekhe alitamka. Shekhe karibu, njoo mbele. Nataka muchagamke, mkiwa kwenye vibanda vya mipira amlali vijana, uongo uongo. Kwenye nani ya mipira amlali, lakini hapa msikitini mnalala. Shekhe, zawadi ndio hizi bana, utongezee na nyingine hapo. Shekhe tuambie.
Ilikuwa mwaka 16 Hijiria.
Takbir.
Kasema mwaka wa 16 Hijria, takbir. Haya, wekundu wa Msimbazi 12,000.
Jazakallahu khairan.
Kwa sababu swali ni gumu, badala ya kumpa 10,000 shekhe amuongezea 2,000. Shekhe, swali lako la pili au umetosha moja?
Liko na swali lingine.
Swali la pili shekhe.
Ya pili ni nani wa pili aliye, ni mwaka gani Salahuddin al-Ayyubi alifanya fathi ya Masjid al-Aqsa?
Mara ya kwanza uligombolewa na Saidina Umar mwaka wa 16 Hijria. Baadaye tena msikiti ukarudi chini ya mikono ya Mayahudi, akaja jemedali Salahuddin al-Ayyubi akaugomboa tena. Tangia wakati ule mpaka leo uko chini ya mikono ya Mayahudi. Waislamu wote tumebakia kuwa ni Waislamu mayeboyebo, tumeshindwa kuugomboa msikiti wa Al-Aqsa. Shekhe anauliza Salahuddin al-Ayyubi wakati anaugomboa mara ya pili, kwa mara ya pili ilikuwa mwaka gani? Wa pili asogee hapo. Du, yule yule.
Kuna mwingine nyuma kule.
Kuna mwingine nyuma? Sogea shekhe. Sogea shekhe fasta. Huyu akipatia shekhe nitakutajia jina lake. Akikosea sitaji.
Ilikuwa karne ya sita. Karne ya sita.
Kwani shekhe umeuliza karne mwaka?
Nimeuliza mwaka, nilitaja mwaka pia.
Shekhe alitaja mwaka.
Nilitaja mwaka haswa.
Mwaka akasema sio karne.
Mwaka sikumbuki. Mimi nimesikia ametaja karne.
Anasema alisikia karne.
Katika karne ya sita, lakini mwaka niliutaja. Karne ya sita mwaka niliutaja. Nilitaja mwaka 583.
Basi bana, jina lako silitaji.
Haya.
Mwingine.
Shataja hilo, hakuna tena hilo, ameshajibiwa hilo.
Tumemaliza eh?
Tumejibu.
Kuna yoyote mwenye swali kwa shekhe juu ya kile alichokiwasilisha? Shekhe ametutajia likai nansura almasjid al-Aqsa tataraqa shaykhuna bi'iddati
Sawa.
nuqat. Sheikh ametaja nukta kadhaa ili tuweze kuinusuru msikiti wa Al-Aqsa. Kasema lazima tufanye moja, mbili, tatu. Basi atokee hata mmoja atutajie nukta moja katika nukta alizozitaja. Sheikh Abedi, karibu.
Mashaallah.
Sheikh Abedi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum salaam.
Wa alaikum salam.
Nukta ya kwanza kwamba Sheikh aliyoitaja kusoma, tusome Uislamu.
Ahsan. Barakallahu fik.
Amepatia bana. Sheikh Abedi anachukua mwekundu wa Msimbazi. Takbir.
Barakallahu.
Umetubeba bana hapo, maana ungechemka da, hizi ndevu usingekuwaje leo. Mashaallah. Mwenye swali kwa shekhe kabla hatujahamia kwa Sheikh Muhammad Isa. Mwenye swali sasa, shekhe yeye kuuliza imetosha. Masawe.
Masai, kuna Masai kule.
Haya, Masai, Masawe, karibu. Abilai Masawe. Karibu uliza kwa Sheikh Abu Hamza aliyewasilisha mada yake.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Salamu.
Ahlan, assalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Sheikh, kwanza nashukuru kwa mada yako nzuri na inaeleweka, lakini swali au mchango wangu pengine, Kadhia ya umma, lakini baadaye ikavuliwa ikafanya ni ya Waarabu, ikavuliwa ikafanya ni Wafalestini, ikavuliwa ikafanya ni wa kikundi fulani, kile kikundi kikapewa jina baya. Sasa nikuhakikishie tu shekhe, mimi mtoto wa Temeke wanaosemaga shekhe, hata hii mada shekhe, na tumetangaza ya matangazo, lakini leo humu ndani kuna askari kama watatu mimi nawajua wamekuja ili kusikiza hii mada ikoje.
Askari.
Mimi nawajua, wengine rafiki zangu watanisamehe, lakini kutokana na kadhia yenyewe kwamba hawa wanataka wazungumze Palestina, wanazungumza nini Palestina? Yaani inaonekana mpaka sisi Waislamu wenyewe shekhe, kama ulivyosema, tumewekwa mbali na kadhia hii. Sasa pamoja na hayo uliyofanya shekhe, uliyozungumza ya kuikomboa yetu pamoja na elimu na kadha na kadha na kadha, lakini sisi Waislamu tumekuwa waoga kiasi hicho, tufanyeje?
Hakuna jambo ambalo litasaidia Waislamu kutoka kwenye matatizo ya kuogopa kadhaya zao zaidi ya watu kuweza kueleza wale wengine wasiowafahamu Waislamu wawafahamu vizuri, kwa sababu kila mmoja ananusuru jambo lake, lakini kila mmoja akinusuru jambo lake hakuna mtu mwingine anayemwambia a. Juzi waziri wa ulinzi wa Kenya alisema lugha moja ambayo ni mzuri sana, Waislamu wengine wangeisikia ile. Pale alipotokea mmoja akazungumza kumdhalilisha mwanamke anayevaa hijabu, yule akasema kwa lugha kali kwamba wake zetu na ndugu zetu watavaa hijabu, kwa nini wale wanaokwenda uchi wana haki, hawa wanaovaa hijabu hawana haki? Sasa sisi tunataka kusema hivi, kwa nini watu wanaolinda kadhia yao ya kiimani wasiwe na haki, watu wengine ambao wanajulikana tarikhi yao ya kuwafanyia uadui wengine wakawa na haki? Kwa hivyo sisi kutoka katika hii hali tulionayo ya uoga wa kutoweza kujieleza, wacha kufanya jambo lolote, kujieleza pia tukawa na uoga kutoka katika kadhia hii, ni lazima tufundishane namna ya watu kueleza kadhaya zao kwamba hii kadhia ni imani yetu, hii kadhia ni imani yetu, hii kadhia imetajwa ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo lazima sisi tutoe fikra za uoga wa kutoweza kuzungumza kadhia ambayo ni yetu. Kwa hivyo juhudi zote ni sisi kusoma na kuwasomesha hawa wenzetu walioko katika usalama wa taifa, wasomeshwe pia kwamba hii kadhia ni ya umma wa Kiislamu wote ulimwenguni, ni kadhia ya umma wa Kiislamu, na ni muhimu sisi kutetea Masjid al-Aqsa kwa sababu ni kibla cha kwanza cha Waislamu, kibla cha kwanza cha Waislamu ni masra ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na imetajwa ndani ya Qur'ani. Sasa ukimfahamisha huyu mtu wa usalama kwamba la, hii kadhia kumbe iko ndani ya Qur'ani, Suratul Isra aya ya kwanza, nenda akaisome. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Atapoifahamu hivi, wala atakuwa hana shida yoyote kwenye kuhusu kadhia hii. Jazakumullah khair.
Naam, nafikiri ndugu Masawe umejibiwa na ndugu zetu hawa maafande waliosema wapo hapa, tunawakaribisha. Na mara nyingi tukitumiwa tunatumiwa wale wale Waislamu wenzetu, si ndio hivyo eh? Shekhe ameshawaelimisha kwamba msikiti wa Al-Aqsa uliopo Palestina unatuhusu Waislamu, ndio kibla chetu cha kwanza Waislamu. Kabla ya kuhamia Makka tulikuwa tunaelekea kule. Akasema ni masra Rasulillahi, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika misafara yake miwili ya kimataifa Al-Isra na Mi'raj. Isra ameondolewa usiku kutoka Makka akapelekwa mpaka Falastini, akaswalia pale katika msikiti wa Al-Aqsa, kisha akachukuliwa pale rasmi Kutoka pale akapelekwa mpaka mbinguni, mbingu ya kwanza mpaka ya saba, kwenda kukabidhiwa amana ya swala 50, zikapunguzwa mpaka zikafika sala 5. Na tangia lini msikiti umhusu Myahudi au umhusu asiyekuwa Muislamu? Ukisikia msikiti tu unajua ni wa nani? Wa Waislamu. Hata niliwahi kusikia Masai akimwona Muislamu aliyevaa kanzu anamuita msikiti. Uongo? Hamjawahi kusikia hiyo? Kukuta jina juu ya msikiti, msikiti anakwambia. Yaani mpaka Wamasai wasiokuwa na dini wanajua msikiti unamuhusu Muislamu. Na mimi niwatoe shaka tu kwamba msikiti wa Al-Aqsa lazima mutake msitake utarudi katika mikono ya Waislamu. Hatukurudisha sie walaji wa urojo, watarudishwa na wengine. Mmenielewa? Sie walaji wa halwa na tende, wazee wa mambo mepesi mepesi, hatukurudisha sie. Bwana Mtume katoa ahadi, kiyama haitosimama mpaka msikiti ule urudi wapi? Katika mikono wa Waislamu. Akasema wakati huo miti, mawe, majabali yatakuwa upande wa Waislamu. Myahudi akijificha nyuma ya mti, nyuma ya jiwe, jiwe litasema, mti utasema, ewe fulani, ewe Muislamu, njoo nyuma yangu pana Myahudi. Kwa hiyo mtake msitake utarudi tu. Lakini cha kushangaza leo dunia hii inasema ina umoja wa mataifa, si inapenda ulinzi, inapenda amani. Raia wa Palestina wanauawa pasina haki. Wao wanatumia mawe, Muisraeli anatumia nini? Mabomu. Alafu sisi tukisema tunazungumza hilo, mnakuja mpaka msikitini kutufuata. Mtihani huo. Muwashauri hao wazungu wenu waache kuonea watu. Mshairi anasema qatlu hayawanin fi ghabatin jarimatun la tughtafar wa qatlu sha'bin aminin mas'alatun fiha nadhar. Dunia ya sasa inatuambia hivi, kumuua mnyama porini, mnyama anayeishi porini, leo ukimuua ni kosa la jinai. Uongo uongo? Hata hapa nchini mwetu mnyama gani ukimgusa inakula kwako? Twiga tunaambiwa ni nini? Fahari ya taifa. Na mwingine tembo, na nani mwingine? Swara, simba, faru. Kuna kipindi kuna faru anaitwa faru nini? Joni. Katafutwe kama mshike mshike nchi nzima, faru tu, mnyama ambaye hana thamani kuliko binadamu. Akiuawa ni kimbembe, lakini anauawa mwanadamu, anauawa Muislamu. Dunia iko bukheri. Dhulma hii na mwisho wake, hakuna marefu yasiyokuwa nani na ncha. Sasa ni muda wa shekhe wetu Sheikh Muhammad Isa, Allah amhifadhi. Ana dakika zake 15, robo saa. Tusiwe na wasiwasi, tutamaliza saa 2:30 insha Allah. Na baada ya hapo shekhe naye katika mada yake murakiz, msikilize kwa makini, kupitia mada yake atauliza maswali, anaipatia atapewa zawadi pia. Sheikh, falyatafaddal mashkuran majura.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu wa ba'd. Kwanza nimshukuru Sheikh wetu Sheikh Abu Hamza kwa kuweka msingi mzuri wa mada hii, ufahamu mzuri wa umuhimu wa hii mada. Mada hii au kadhia ya Palestina imepita katika marahili nyingi. Ametaja marhala ya kwanza tulipokamata msikiti mwaka ule wa 16 Hijiria. Umar bin Khattab akaandika mkataba wa wakazi wa Yerusalemu. Masjid Aqsa iko Baitul Maqdis au Jerusalem, kwamba watu wake watakuwa na amani na watalindwa na dola. Hiyo ahadi ya Umar bin Khattab.
Mara ya pili Salahuddin al-Ayyubi. Mara ya pili msikiti unarudi unakuwa mikononi mwa maadui wa Uislamu. Waliokuwa hapo ni wale wa vita vya msalaba, Crusaders wanaitwa. Crusade, miaka 200 msikiti uko chini ya hawa kutoka Ulaya. Wana wa msalaba wameukamata msikiti. Salahuddin al-Ayyubi aliweka nadhiri kwamba yeye hatocheka mpaka aukomboe msikiti huo, na akaandaa na mimbar ambayo ilikwenda akinuia kwamba wakiuteka msikiti hiyo itakuwa mimbari ya Masjid Aqsa, na mpaka leo ipo mimbari hiyo Salahuddin al-Ayyubi katika dola ya Ayubia. Lakini wakati unakamatwa na hawa watu wa msalaba, nani aliyesababisha msikiti ukamatwe? Ilikuwa ni Mashia, Daulatu Fatumiyin au the Fatimid Dynasty. Mashia Ismailia walitawala kuanzia eneo la Magharibi kule mpaka Misri, ndio waliotumika kama njia ya watu wa msalaba hawa kwenda kuteka msikiti ule. Mara nyingi tukisema kwamba hawa watu wamekuwa mwiba dhidi ya Waislamu, basi historia ukiijua utajua. Hiyo ilikuwa ni mara nyingine walioifanya. Walikuja wakafanya mara nyingine wakati wa kudondoshwa Dolatul Abbasiya. Inatekwa mji wa Baghdad na unaangamizwa na wa Maghul wa Mongolia waliotumika kuwapitisha hawa walikuwa mashia hawa hawa. Kadhia za kihistoria sisi Ahlusunna wal Jamaa twapigwa kwa ushirikiano wa mashia na maadui. Sasa msikiti ulikuja kuwa chini ya Uislamu toka alipouteka Salahuddin al-Ayyub mpaka zama za Daulatul Uthmania, dola ya Waturuki, Ottoman Empire. Ilipodhoofika dola ya Waturuki mpaka ikaitwa na wazungu the sick man of Europe, yani mgonjwa wa Ulaya, kwa sababu Uturuki iko eneo la Ulaya. Kwa sababu ya kudhoofika, hafi dola haifi, lakini ndio inatawala mpaka Maka na Madina, mpaka Jerusalem, mpaka Palestina yote iko chini ya nini? Dola hiyo. Misri ilikuwa imeshadondoka, iko mikononi mwa Waingereza. Ndio ukasukwa mkakati kwamba lazima sasa tuimalizie hii dola, Waislamu wawe hawana dola. Dola hii ilikuwa inalinda hawa walioitwa Huras Masjid al-Aqsa, walikuwa wakilipwa na dola Uthmania, wakilipwa kwa mali za wakfu. Moja njia nyingine shekhe ya kunusuru Masjid al-Aqsa ni kuanzisha auqaf za kunusuru msikiti ule. Cash wakfu ndiyo iliyofanya kazi wakati wa dola Uthmania. Mimi nilienda Uturuki 2019 baada ya Donald Trump kutangaza kwamba mji wa Jerusalem sasa unakabidhiwa kwa mawazayuni hawa. Rais wa Uturuki Rajab Tayyip Erdogan, wenyewe wamebadili wanamuita Recep Tayyip Erdogan, lakini Rajab Tayyip Erdogan aliitisha kongamano la wanawachuoni wa dunia nzima, lilifanyika Istanbul. Mimi niliwakilisha Tanzania mwaka 2019. Wakati nikiwa kule tulipewa zawadi ya sajal kubwa ambayo ina majina ya watu waliokuwa wakichangia pesa zao kunusuru au kusaidia usimamizi wa Masjid al-Aqsa. Ninayo ofisini pale Center for Islamic Finance Compliance and Advice, SIFCA, barabara ya Lumumba na Morogoro. Hata ukitaka siku nyingine nipigie simu njoo nikuonyeshe saini, majina na saini zao, watu wakichangia pesa kuhakikisha damu ya Masjid Aqsa. Ndiyo kadhia ilikuwa mikononi mwa umma kiasi hicho. Sasa maadui wakasema hii dola hii ndiyo inayolinda Palestina, manake wanadai kwamba ni ardhi yao takatifu, na wao wawe ni Mayahudi wawe ni Manasara, wanadai hivyo. Kwa hiyo sasa tuikamate hii Tutaikamataje wakati Waislamu bado wanaamiri, wana khilafa? Hata kama imedhoofika Khilafatul Uthmania, wana khilafa hawa, wana uongozi hawa unaotambulika mpaka Malaysia, mpaka Indonesia. Wakati huo alikuwa mtawala wa dola Uthmania ni nani? Abdul Hamid, Sultan Abdul Hamid wa pili. Alikuwa na nguvu mno huyu. Mwaka wa 1897 Wazayuni, mara nyingi tunapenda kuita Waisraeli, hawa sio Waisraeli bwana. Israel ni Yakubu alayhi salatu wasalam. Ukiwaita hawa Waisraeli sawa, wana wa Israeli, lakini ukiwaita Waisraeli na taifa ukaita Israeli, dua zinaombwa za kulaani Israeli, unakuwa unamlaani Nabiullah Yaqub alayhi salatu wasalam. Hawa ni Wazayuni. Aswahuyunia ni itikadi ya kuchanganya mafundisho. Uzayuni huu mwaka 1897 kuanzia tarehe 29 mpaka 31 mwezi wa 8 ulifanyika mkutano mkubwa wa Wazayuni duniani. Huo mkutano ukaunda kitu kinaitwa The Zionist Organization, umoja wa Wazayuni duniani. Mkutano ulifanyika kwenye mji unaitwa Basel. Basel ni Switzerland. Huko ndiko makao makuu hata ya haya mabenki ya riba duniani. Basel. Kuna maandiko yanaitwa Basel Agreement, ndiyo ambayo yanasimamia mabenki ya riba duniani. Ni balaa huo mji. Mwaka huo wa 1897 kiongozi aliatisha mkutano huu anaitwa Theodor Herzl. Theodor Herzl huyu ndio mzayuni alianzisha hii harakati ya kuikamata Masjid Aqsa. Na walifanyaje? Walitumia dola ya Uingereza. Wazayuni wana uchumi una nguvu sana mpaka leo, wanashika uchumi wa dunia Wazayuni hao. Sasa kiongozi wa Wazayuni pale Uingereza alikuwa akiitwa Bwana Rothschild, Walter Rothschild. Walter Rothschild huyo ndio kiongozi wa Wazayuni. Akawaambia Waingereza vita ya kwanza ya dunia ilipoanza. Vita ya kwanza ya dunia ilianza mwaka gani? 1910 na ngapi? 14. Kwamba sisi tutawasaidia nyinyi Waingereza kupambana na Mjerumani, lakini sharti lake mtupe ardhi kule Palestina, turudi ndiko tulikotoka sisi. Ikaingiwa makubaliano ya maneno tu, na hawa wakaamua Waingereza wasaidie. Sasa wanasaidiaje? Wanasaidia kwa kuugawa ummati Muhammad. Waingereza ni mabingwa wa kitu kinaitwa divide and rule, wagawe watawale. Hatuwezi kuwashinda hawa mpaka tuwagawanye, na ndio aya aliyosoma shekhe hapa, wala tanazahu fatafshalu wayadhhaba rihukum, msizozane mkagombana, mtaishiwa nguvu kwa sababu mmoja wenu utakuwa upo. Na rihukum bimaana hadhukum, hadhi yenu itapotea. Waingereza wanajua hii kwenye Qur'ani, kwa hiyo tuwagawanye hawa. Tunawagawanyaje? Wakaamua kutumia afisa wao mmoja katika nchi ya Misri, ilikuwa mikononi mwao wakati huo, na wamejenga na ule mfereji wa Suez, walikuwa wameshaujenga ule mfereji. Huyo afisa wao alikuwa anaitwa Sir Henry McMahon. Sir Henry McMahon akaandika barua kwenda kwa gavana wa Arabia. Nani huyu? Sharifu Hussein ibn Ali. Sharifu Hussein ibn Ali alikuwa mtawala akitawala Maka na Madina, lakini kama mwakilishi, kama gavana wa dola ya Waturuki, Ottoman Empire. Akamwandikia barua akamwambia, nyinyi Waarabu ndio mnastahiki kuongoza Waislamu duniani. Kwa nini mnaachia Waturuki wanaongoza? Sisi tuko tayari kukusaidieni ikiwa mtaasi. Ikiwa mtaasi mkawa tayari kutusaidia kuipiga dola ya Uturuki, tutakupeni Khilafatul Arabia, Tutakupeni ukhalifa nyinyi Waarabu, mtawale sasa kama ndio viongozi wa umma. Wallahi ni historia ya uchungu sana hii. Hii historia ya uchungu mno, kwamba sisi tulimalizana wenyewe. Sharif Hussein bin Ali akasema naam, mnatuahidi nini? Tuko tayari. Huyu bwana akaandika barua, walibadilishana barua. Hizo barua mimi nimeonyeshwa nilipoenda Uturuki. Hizi hapa barua. Sharif Hussein bin Ali na Sir Henry McMahon, kwamba sisi tutakupeni silaha, tutakupeni na pesa, tutakupeni na mafunzo, watu wa kukufundisheni. Wakapewa kanali mmoja, kanali kutoka jeshi la Uingereza anaitwa Lawrence, Kanali T.A. Lawrence. Huyu Kanali T.A. Lawrence alikuwa anajua mpaka lugha ya Kiarabu, mpaka wakamuita Lawrence of Arabia. Ukiangalia picha zake leo huwezi kujua kama ni Mwingereza. Anavaa kilemba na hegali ile. Ndiyo alikuwa yatajawalu, anatembea katika maeneo ya Uarabuni. Yeye ndio middleman kati ya Waingereza na Waarabu, na silaha zilikuwa zinashushiwa Port Said Sudan, zinavushwa zinaingia eneo kule. Waarabu wakashika silaha, wameasi dhidi ya dola ya Kiislamu ya Uturuki. Sultan Abdul Majid alijenga reli, reli leo haipo. Alijenga reli kutoka Istanbul mpaka Madina. Reli kutoka Istanbul inapitia wapi? Masjid Aqsa, inapitia Demeshki, inapitia inaenda Maka, inaenda mpaka Madina. Ukienda leo eneo lile lililojengwa reli, kuna mataruma ya reli yamebaki. Reli iliunganisha dola ya Kiislamu na ilianzia wapi? Rumelia. Rumelia ni iliko Serbia leo, Serbia, Kosovo. Reli ilianzia kule Sultan Abdul Majid, na reli hiyo ilijengwa na Mjerumani. Ndio maana unaona hata kwenye vita ya kwanza ya dunia dola ya Waturuki ilikaa upande wa Mjerumani kwa sababu aliusaidia sana. Sultan Abdul Majid naye alikuwa fundi wa kuwagawa watu wa Ulaya wasiwe kitu kimoja. Wallahi reli ile ilikuwa inalipuliwa na Waislamu. Wanatega mabomu, wanalipua reli, treni inakuja huko ina askari wa Kituruki waliojaa kwenda kupambana na Mwingereza katika bara Arabu, inalipuliwa, wanakufa askari wa Kiislamu, aliyelipua Muislamu. Ikawa dola ya Uturuki inapigwa kwa ndani, inapigwa kwa nje, dola ya Kiislamu ya mwisho. Hatujawahi kuwa na dola tena ya Kiislamu ya pamoja, ni dola hiyo. Ilikuwa inatawala kuanzia Filipino leo mpaka maeneo ya Algeria, na sio Algeria tu, mpaka kuna wakati mpaka Andalusia Spain dola ilikuwa inatawala, mpaka Serbia, mpaka Vienna Austria. Austria ilikuwa kidogo ingekuwa mpaka Ulaya nzima imetekwa, na Mfalme Sulemani alikuwa na mpango wa kuteka mpaka Roma, lakini waliungana Wakristo wakahakikisha hawezi kufika huko, na ndio mapambano ya kumzuia Mturuki asiweze kuiteka Ulaya. Moja ya njia ilikuwa ni hiyo. Sasa mwaka wa 1915 16 Waturuki wakawa wameishiwa nguvu bara Arabu. Ukienda Madina leo, lango la kuingilia mji wa Madina lilijengwa na Waturuki lile. Imebakia kuta zake mpaka leo. Ziko pale. Ziko pale. Masjid Haram inahudumiwa kwa pesa za dola, Masjid Nabawi kwa pesa za dola, Masjid Aqsa kwa pesa za dola, na inalindwa. Nguvu ya umma ilikuwa ni hiyo. Walipohakikisha wameondoa hiyo, mwaka 1917 Waingereza wakaandikishiana mkataba wa kuiuza ardhi ya Palestina kwa hawa Wayahudi. Inaitwa the Balfour Declaration. Balfour Declaration 1917. Wakati huo huo wameandikishana na Sharifu Hussein bin Ali kwamba vita ikiisha tutakukabidhi bara Arabu, mtaunda dola ya nini? Dola ya Kiarabu ya Kiislamu. Vita inamalizika 1919. Sharif Hussein bin Ali anamwambia haya, tukabidhini dola. Mwingereza anamwambia Sharif Hussein bin Ali, samahani bwana, tuna makubaliano mengine kati yetu na Wafaransa kwamba eneo lote lililokuwa dola ya Waturuki huku mashariki ya kati litagawanywa kati ya Wafaransa na Waingereza. Lebanon, Syria na maeneo hayo mengine yatakuwa ya Ufaransa. Iraq na maeneo mengine haya mpaka ilipo Misri na kwingine itakuwa ya Uingereza.
Na Palestina itakaliwa na Uingereza, ila mji wa Jerusalem utakuwa ni under international trusteeship, utakuwa chini ya uangalizi wa Umoja wa Mataifa wa zama hizo. Huko hapo Sharif Hussein bin Ali Ghada anawaambia Waingereza, hadha ghadar, mmevunja ahadi. Sir Henry McMahon anamwambia ahadi gani? Hatukuwa na ahadi na nyie, wapi tuliandikishana? Sisi tuna makubaliano na hawa Wayahudi, hii hapa Balfour Declaration. Mwisho kuwafuta machozi Banu Hashim wakapewa eneo linaloitwa Transjordan, ndio hiyo Jordan ya leo, Daulatul Hashimia Al-Urduniya, ndio wamepewa eneo lile, tawaleni hapa kifuta machozi. Wakati huo maeneo mengine, bahati nzuri ikaanza haraka ya kina Sheikh Muhammad bin Abdul Wahabi na amiri wa Diria Muhammad bin Saudi, ndio ikakomboa ikaundwa Dola Saudia leo. Vinginevyo Maka na Madina nazo zingekwenda. Sasa tukaenda hali hiyo, vita imeisha, hawa Wayahudi wana mkataba sasa. Nini kinafanyika? Idadi yao wakati huo walikuwa 400,000 tu wanaishi pale. Na Mfalme Sultan Abdul Majid wa dola ya Uturuki aliwapa amani kwa yule mkataba wa Omar. Mkataba wa Omar kwamba watu wa dini mbalimbali wataishi pale bila kubugudhiwa. Walikuwa 400,000 tu. Wakaanza kuingizwa kwa nguvu, yani uhamiaji wa Wayahudi kutoka sehemu yoyote duniani ikaitwa Alia. Al-Alia ni kuhama kwa Wayahudi kutoka maeneo mengine. Na waliokuwa wanawezesha hili ni kina nani? Damu ilitoka kwenye hayo Zionist organization. Matajiri hawa kuna Lord Rothschild na wengine walitenga mali nyingi nyingi. Ukitaka kuhamia Palestina wewe Myahudi unapewa usafiri na kila kitu, na unaahidiwa ukifika pile utapewa ardhi na nyumba. Nguvu ikatumika ya pesa, lakini sasa Wapalestina wakashtuka. Ikaanza mapambano ya Wapalestina mle ndani, alikuwa anasema wanalinda Aqsa. Mufti Al-Amin, mufti wa Al-Quds, akatoa ilani ya vita dhidi ya Waingereza. Waingereza wakati wanatawala Palestina. Mwaka 1929 kulikuwa na mapambano makali ya Wapalestina, lakini walishindwa kwa sababu hawakuwa na nguvu za silaha. Halafu pia kulikuwa na wengine mle wanafiki. Ikaenda hali ya namna hiyo. 1939 vita ya pili ya dunia ikaanza, lakini kabla ya vita ya pili ya dunia Wapalestina wakainuka tena kupambana na Waingereza. Vita ya pili ya dunia inamalizika, Mwingereza nguvu zimekwisha, akaamua kuisarenda Palestina kwa Umoja wa Mataifa. Ndio ukafanyika azimio la kuigawa ardhi ya Palestina pande mbili. Eti pande watachukua Wayahudi hawa Mazayuni na pande nyingine Waislamu. Mataifa ya Kiislamu yakakataa. Likapigwa kura mwaka 1947, ikapigwa kura hapo panapoitwa Umoja wa Mataifa. Azimio la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa namba 181 likaamua kwamba ardhi ya Palestina igawanywe mapande mawili. Ukiangalia ramani ile utaona eneo lililotengewa Wayahudi na eneo lililotengewa Wapalestina. Mataifa ya Kiislamu yakakataa, ikapiganwa vita ya kwanza kati ya mataifa ya Kiislamu, hasa hasa ni ya Kiarabu kwa sababu ndio yalikuwa karibu pale. Misri ikatoa jeshi, ikatoa jeshi Syria, ikatoa jeshi Jordan, ikatoa nguvu za pesa Saudia, Iraq ilitoa jeshi kabisa. Iran haikupeleka pesa wala mtu. Iran ya Kishia haikupeleka pesa wala mtu. Mataifa yote ya Kiislamu yalichangia wanajeshi na wakachangia na pesa. Vita ikapiganwa, lakini vita inapiganwa, Waingereza na Wamarekani na mataifa ya Ulaya yanasaidia Wayahudi. Silaha walizonazo Waislamu wamenunua kwa hao hao, kwa hiyo wanajua nguvu ya majeshi ya Waislamu, wanajua silaha gani walizonazo, mafunzo walionayo. Tukapigwa vibaya sana 1948. Tukarudia tena 1956, vita ya pili kati ya mataifa ya Waislamu na Wazayuni. Kwanza 1948 Wazayuni wakatangaza dola yao, dola ya Kizayuni ikatangazwa, waziri mkuu David Ben Gurion. David Ben Gurion. Taifa likatangazwa na bendera yao ina nyota ile ya Daudi, wanaita nyota ya Daudi, six-sided star.
Na ina mistari blue na ina nyeupe, bendera ya hao Wayahudi. Taifa likajizatiti, wakapewa masilaha na mafunzo na askari wa kuwalinda. Waislamu wakaja tena mwaka 56, tukapigwa tena 56. Sasa mtashindaje wakati mmefarakana, Sheikh? Kama ulivyosema, tumefarakana, mutafarriquna, mnaenda kusimama kupambana na adui mwenye umoja, mtashinda wapi? Ikaendelea hivyo hivyo mwaka 67 Jamal Abdul Nasir, jeshi kubwa kuliko yote, silaha za Warusi na kila kitu, mapambano sasa tunawasukuma hawa Wayahudi mpaka baharini waishie huko. Oh, hii ilikuwa hazima, ndio ilikuwa kushindwa kubaya kuliko kote. Pigwa mpaka ikatekwa na Yerusalemu yenyewe, mpaka Masjid al-Aqsa ndio ilitekwa mwaka huo, mwaka wa 67. Tukaendelea hivyo hivyo mwaka 73, vita ya mwisho ya kujibaraguza Waislamu tuinuke kupambana kukomboa Masjid al-Aqsa na Palestina, tukapigwa vibaya sana katika vita iliyoitwa Yom Kippur War mwaka 73. Falme Faisal kwa kugundua wazungu kumbe wanaisaidia dola ya Uyahudi, aliamua mataifa ya Kiislamu yasiwauzie Marekani na watu wa Ulaya mafuta. Ndio ikaingia balaa kubwa la kupanda kwa mafuta, na mataifa ya Waarabuni yakaja yakapata utajiri mkubwa sana kwa bei za mafuta na kujaribu kujitutumua. Lakini kuanzia tushindwe mwaka 73 hatukusimama tena. Mwaka 76 Misri ikasalimu amri, kukawa na mkataba wa amani kati ya Misri na dola ya Wazayuni wakati wa Anwar Sadat. Unaona kitokeo cha pale mwaka wa 1990 wa Palestina sasa wanapambana wenyewe tu sasa. Mataifa haya ya Kiislamu yameshaacha hata kusaidia tena. Mwaka 90 Arafat naye na PLO yake akawa ameamua mkataba wa amani mataifa mawili, mkataba wa Oslo Norway mwaka 90. Hapo ndio nguvu zimeisha, tunajaribu kukubali basi hata hicho mchotuibia chukueni, angalau tuacheni na sisi kidogo, ila Yerusalemu itakuwa makao makuu ya Palestina. Hiyo haijakubalika mpaka leo, mpaka kesho, hatujawahi kusimama tena. Sababu ni kwamba tulibadili, kama alivyosema shekhe, kadhia hii ilikuwa ya umma ikawa kadhia ya kisiasa, kadhia tu siasia. Sasa PLO chama cha ukombozi tu wa Palestina, wala sio kwamba ni kuhusu Uislamu. Hakuna. Na mle ndani kulikuwa na Wakristo kama kina Hanan Ashrawi na wenzake. Wa Palestina kuna Wakristo wengi tu, hata Biblia yao ni kwa Kiarabu. Siku moja nilifungua nikakuta wanasali. Sasa nashangaa, wanasema waqala rabbuna almasihu Isa ibn Maryam. Sasa nikadhani hao wanasoma nini, labda Qur'ani, kumbe ni padri anaendesha misa. Biblia yao ni ya Kiarabu wa Palestina. Eti wamo mle kwenye umoja wa kuikomboa Palestina. Wapi mnaweza kukomboa kwa namna hiyo? Kadhia ikageuka kuwa kadhia ya kisiasa. Kwa hiyo ndugu zangu, kilichotufanya tupoteze kwanza ni usaliti wa kuwapiga dola ya Kiislamu ya Waturuki, tukaiangamiza wenyewe, ambayo ilikuwa ndio mlinzi wa ardhi ya Palestina. Pili, kugawanyika kwa umma wa Waislamu. Tuligawanywa na adui, kukaja na nini? Na swala la taasubi. Likaja na swala la taasubi ya kikabila kwamba wao Waturuki, sisi Waarabu. Na hata leo hii bado tunayo. Sisi weusi, wale Waarabu, wale watu gani, hatuzungumzi kama umma, tunazungumza na masuala ya ubaguzi wa rangi baina yetu wenyewe kwa wenyewe. Lakini pia ni kutegemea eti Umoja wa Mataifa ndio utakaotatua tatizo la Palestina. Hili ni tatizo. Haiwezekani aliyesaidia tuibiwe atusaidie turudishiwe mali yetu. Haiwezekani. Hata tukeshe tunawaomba Umoja wa Mataifa. Wametoa maazimio mengi ya kuikemea dola ya Kizayuni, hajatekelezwa hata moja, kwa sababu wao ndio walioitoa Palestina yetu na Masjid Aqsa yetu ikawa mikononi mwa hawa watu. Nini cha kufanya ndugu zangu? Sheikh amesema umoja wa umma, hiyo sina cha kuongeza. Ittisam umma. Pili, tuliondoe swala la Palestina lisiwe la kisiasa. Tulirudishe kwamba ni kadhia ya kidini, ni kadhia ya Waislamu. Sasa kama utapenda usaidie, kama upendi shauri lako. Tatu, tuandae umma. Tuandae umma kwa elimu, kwa nguvu zote, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl Turhibuna bihi aduwa Allah wa aduwakum wa akharuna minhum la ta'lamunahum Allahu ya'lamun. Aya ya 60 ya Suratu Tauba. Tuandae nguvu. Nguvu ni pamoja hata na swaha watu, mwamko. Watoto wetu wajue kuna Masjid Aqsa huko. Kama wanavyo leo wanajua Ronaldo, wanajua Messi, wanajua nani. Wajue kuna Masjid Aqsa na kwamba ni msikiti wetu na kibla yetu ya tatu. Hili muhimu sana kwamba lazima kuwe na nguvu ya maandalizi ya umma, ya kielimu, ya kimwamko, huo umoja na vingine. Lakini jingine lazima basi tuweke nia sasa ya kupambana kurejesha msikiti huu kama alivyoukomboa Umar ibn Khattabi, kama alivyokomboa Salahuddin al-Ayubi, na sisi tuamue sasa tunataka kukomboa Masjid Aqsa mahama qalla quwwatuna. Namna gani hata nguvu zetu ziwe ndogo namna gani, tuweke azma, kwani Allah ametuambia wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Mara ngapi kundi la qalil, qalil hapa sio idadi tu, qalil hata nguvu. Watu walikuwa na nguvu ndogo, mara ngapi walishinda kundi kubwa? Hawa wana maslahi. Israeli, dola hii ya Wazayuni samani, dola ya Wazayuni leo ndio dola pekee Mashariki ya Kati ina silaha za nyuklia. Dola pekee yake yenye silaha za nyuklia. Ndio maana dola yote Mashariki ya Kati ikiinuka kuwa na silaha za nyuklia inapigwa. Iraq ilitengeneza kinu cha nyuklia, Wayahudi walienda wakakipiga, wakakimaliza. Irani hiyo hapo inajaribu kuwa na silaha, nguvu za nyuklia, imepigwa na yenyewe, wana sayansi yake, wanauawa. Yani wanatakiwa mwenye nguvu Mashariki ya Kati awe ni Wayahudi peke yao. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na azma ya kukomboa Aqsa. Jingine, tuunganishe Waislamu wa Palestina. Wamefarakanika sasa hivi. Waislamu wa Palestina sasa hivi wamefarakanika. Kuna PLO, kuna Hamas, sijui kuna Islamic Jihad, wamegawanyika mapote mapote, hawako kitu kimoja. Hawa wakiungana hawa, itakuwa tuna nguvu ndani ya Palestina, itabaki sasa nguvu kutoka nje tu, tuwasaidie namna gani? Unaona? Hilo muhimu sana. Maanake sasa hivi ukiangalia Iran ilibakia, Sheikh jazakallahu khair amekuja na fikra hii. Ilibaki anayezungumza kadhia ya Palestina ni Iran. Iran ya Ushia hii mpaka ikaweka na siku wenyewe wanaita Quds Day, ni mwezi wa 9 hiyo siku. Wanaandamana na nini Quds na hivi, wanatumia kuonyesha wao ndio wenye uchungu na mambo ya umma, wa turatha za umma. Sasa sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa tuko wapi? Kama hii imekuwa ni kadhia ya Mashia wa Iran, sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa tuko wapi? Lazima tuirudishe katika mikono ya wale ambao wanastahili kuwa nayo. Kwa hiyo wale wa Palestina mle ndani tufanye juhudi kuwaunganisha wawe kitu kimoja. Na la mwisho tuondokane na hili swala la al-aswabia, al-aswabia, al-qabailiya, al-wataniya, kwamba mimi Mtanzania, wale wa Kenya au Waarabu au Weusi, tuondokane na hili swala. Taasubi hii tuondokane. Tukibakia nayo hii hatuwezi kufika kuikomboa Masjid al-Aqsa. Mwenyezi Mungu atujalie, na mimi naomba dua hiyo hiyo kabla hata tujafa basi tuweze kudirikiwa kusali rakaa mbili pale Masjid al-Aqsa. Jazakumullahu khaira wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairan ya Sheikhana Sheikh Muhammad Isa. Shekhe wetu tumemsikia akizungumza kwa hamasa na kwa ufasaha, naye ameplay part yake kadri ya uwezo wake. Kabla sijampa maiki ya kuwauliza Waislamu baadhi za nukta ili tuone kwamba mlikuwa hadhir au hamkuwa hadhir. Mashekhe zangu, nakumbuka shekhe wetu mkubwa kabisa katika ulimwengu huu الشيخ العلامة الأصولي محمد ابن صالح العثيمين رحمه الله، لما كان يتكلم عن قضية القدس قال: لن ينجح العرب فيما أعتقد في استرداد أرض فلسطين باسم العروبة أبدا. Ibn Uthaymin ni katika wanawachuoni wakubwa wa Kiislamu waliopita katika ulimwengu huu, ni imamu katika maimamu. Yeye anasema kwa anavyoitikadi, kamwe Waarabu hawawezi hata kidogo kuirejesha Masjidul Aqsa Kwao kwa jina la Uarabu. Akasema tena wala yumkin an yastaridduha illa bismi lislam, na hawatoweza kuirejesha Masjidul Aqsa katika mikono yao isipokuwa kwa jina la Uislamu. Kisha shekhe akasoma kauli ya Allah aliposema innal arda lillahi yurithuha man yashau min ibadihi wal aqibatu littaqwa. Allah anasema ardhi ni ya kwake yeye, humrithisha amtakaye katika waja wake. Kwa hivyo Sheikh Abu Hamza hapo awali ametuambia moja ya matatizo ni kutugawa kifikra na kutuambia ya kuwa hili jambo si la Waislamu wote, hili ni jambo la kisiasa, mara jambo la Kiarabu, mara jambo la wenyewe wa Palestina. Akasema Ibn Uthaymin, msikiti wa Aqsa hauwezi kurudi katika himaya ya Waislamu kama ilivyokuwa hapo awali mpaka Waislamu waurudishe, waurejeshe kwa jina la Uislamu na sio kwa jina la Uarabu. Sheikh Muhammad Isa, tunaomba maswali mawili kwa waumini wako hao waliokusikiliza katika yale maswali magumu magumu yale. Alafu anaipatia kuna 10,000 mbili hapa, kila mmoja achukue 10,000 yake. Naam Sheikh, karibu. Na maiki uivae kabisa hii.
Naam, swali la kwanza Sheikh, nimetaja mtawala wa dola ya Kiislamu ya Uturuki ambayo ilikuwa ndio mlinzi wa ardhi takatifu ikiwepo hiyo ya Masjid Baitul Maqdis na Masjid Aqsa. Anaitwa nani huyu?
Sheikh karibu. Umeelewa swali? Karibu Sheikh.
Anaitwa Sharif Hussein Milad.
Rudia.
Anaitwa Sharif Hussein Milad.
Hapana.
Sheikh.
Bado Sharifu Hussein bin Ali alikuwa kiongozi wa Waarabu ambao waliasi dhidi ya huyu sultani huyu niliyekuwa nimemtaja. Anaitwa Sultan nani? Taib.
Haya, njoo wewe. Mtoto wewe hapo, wewe. Mwenye kanzu nyeupe au
Mwenye kanzu nyeupe yule.
ulikuruka?
Hata huyu ana kanzu nyeupe. Sogeni wote maana hii swali gumu hili.
Haya, tunampa mtoto. Tunampa mtoto.
Anaitwa Sultan Majid.
Sultan Majid.
Majid.
Kidogo tu yani, kidogo kiduchu.
Haya, Kizaramo cha Masha. Amechemsha. Karibu.
Sultan Abdulhamid Thani.
Mashallah, amepatia bwana Sultan Abdul Hamid Athani, Sultan Abdul Hamid wa pili, kwa sababu kulikuwepo na wa kwanza. Allahu Akbar.
Sultan Athani.
Mashallah.
Haya, 10,000 ishaondoka. Haya, ya pili Sheikh.
Swali la pili, kuna mkataba ambao uliingiwa kati ya Uingereza na Wazayuni ili ardhi ya Palestina na Masjid Aqsa ichukuliwe. Huo mkataba ulifanyika mwaka gani? Hapo mikono imekuwa mingi, shekhe, mikono mingi, limeeleweka somo.
Allahu Akbar. Sheikh Abu Hamza, kwa ruhusa yako twende nyuma au nyuma kabisa, uliovaa jezi njoo hapo. Yaani ukichemka timu yako itakuwa timu mbovu.
Kuonekana wa mbele. Alafu mbona hata wale wasichana kule juu jamani, au itapatikana kundi moja la
Watoto? Hapana, tunamtest huyu ndugu yetu mwenye jezi huyu.
eti shekhe, unaona na wale kule na wenyewe wanataka.
Au ni mangala vibaya si jezi. Kina mama Tutapeleka mic.
Kuna mmoja naona wakinua. Haya.
Mwaka ulikuwa 1987.
Hamna. Hamna, umekosa.
1897.
Hapana, hamna. Huo ni mwaka Uzayuni ulitengeneza umoja.
Bwana, mkija hapa sema bismillah, usije ukapigwa zongo.
Naam Sheikh, haya mwingine sasa tunahamia wapi? Sheikh Abu Hamza, chagua wewe mgeni wajui.
Kule nyuma wale safa nyuma.
Wapi? Ah, wewe kijana njoo. We na wewe mwenyewe mwenye kanzu nyeupe mfuatie.
Akikosa huyu wape wale kule juu manake.
Haya, nyie kule mko tayari? Ah, maiki inakuja au mtatamka kule kule eh? Shekhe
1917.
Mashaallah. Amepata bwana 1917. Sasa
1917. Maiki tunapeleka swali la mwisho kwa kina mama.
swali la mwisho kule. Na lenyewe liwe la mwaka ndio itakuwa rahisi, si ndio? Mwaka gani iliundwa ile dola ya Wazayuni? Mwaka gani dola ya Wazayuni iliundwa? Nimeeleza hapo.
Ah, sema kwa sauti kusikie. Ah, sema wewe ulinyanyua kidole.
Sio huku chini, juu.
Juu juu mabinti.
Sema au mmechemsha tulitupe huku?
Wanawake. Ah, sema.
Wote mmekosa.
Au tuwape hao.
Hata wadogo hao ndo tunataka wakuwe nayo hawa.
Haya, muridhie, tunawapa wadogo zenu hao.
Njoo.
Mike.
Hapana, 1897 uliundwa umoja wa Wazayuni. Mimi nataka ule mwaka lile taifa la Wazayuni pale liliundwa.
Ah, Sheikh Matimbwa njoo bwana nikupendelee.
Kumbe gumwe. Swali gumu na hili.
Matimbwa bwana, usituangushe bwana.
Dola la Wazayuni liliundwa mwaka 1948.
Mashaallah, takbir.
Takbir. Takbir. Haya bwana, ndugu yetu Matimbwa amemaliza. Sheikh umefunga nifunge? Takbir. Takbir. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Ndugu zangu, ilikuwa ni kongamano dogo katika mustawa huu, takriban risali 1.5, chini ya usimamizi wa mashekhe zetu Sheikh Abu Hamza kutoka Mombasa na Sheikh Muhammad Isa kutoka hapa hapa Dar es Salaam. Naamini Waislamu tumefunguka kifikra, kiakili na vichwa vyetu vimeweza kupata somo zito kabisa siku hii ya leo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Na naamini wale ndugu zetu waliowataja ndugu Masawe pia nao wamepata faida eh? Masawe bado wapo, wamekimbia? Wapo eh? Eh bana, tuwapige dua.
Tuombe kheri.
Tuwapige dua.
Wameelewa somo.
Vijana mnasema tuwapige dua. Kwa nini mtutafuta mpaka msikitini sasa kama ndio hivyo? Tuwapige dua.
Tuombe.
Ai, Waislamu na huruma sana nyie. Ah, na wachomekee, inawezekana wamekuja kusikiliza Waislamu wenzetu, msiwe na wasiwasi. Sawa eh? Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kama msimamizi wa kongamano hili kushukuru uongozi wa msikiti chini ya kiongozi wetu mzee wetu Mzee Shabani Masudi almaarufu aka Bwana Harusi. Si mnalijua hilo? Aka Bwana Harusi, na amesema yuko tayari kuongeza mke mwingine, lakini sharti awe mwari na umri wake usizidi miaka 20. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anaye binti huyo amlete tufungishe ndoa hapo. Bwana harusi ni aka Mzee Shabani Ndevu. Tunatoa shukurani kwa niaba, tunakushukuru Mzee Ndevu kama mzee wa msikiti na mwenyekiti wa msikiti kwa fursa hii kutukubalia, maana msikiti wetu Nurul Yakin ni bado kama unavyoona ghorofa 4 pale si mchezo, bado zinaendelea. Allah atie tawfik inshallah. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru maimamu wote, Sheikh Umar Abu Mulla pia tunakushukuru na uongozi wote kwa ujumla, bila ya kuwasahau waumini ambao tangia magharibi mpaka Isha mlikuwepo hapa Tunawashukuru sana, maana mngekuwa msingeitikia mashekhe wasingekosa fursa ya kuzungumza. Allah walipe kila la kheri. Tunawashukuru waandishi wa habari, watawasaidia watu wengine ambao hawakuwepo, na naamini kuanzia kesho hizi habari mtaziona kwenye mitandao yote. Na nitumie fursa hii pia kuwashukuru mashekhe wenyewe, Sheikh Abu Hamza, Sheikh Muhammad Isa, kwa kuacha muda wao na mambo yao na kukubali kulifikisha somo hili kwa Waislamu wote. Hatuna la kuwalipa nyote, Allah atakulipeni, na kama Allah alivyotukutanisha katika nyumba yake hii, atatukutanisha siku ya Kiyama katika pepo ya Al-Firdaus Al-A'la pamoja na mitume na manabii na pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.